Alafu wewe mwenyewe unainua tu hatua unasema sasa imefika wakati wa kunyanyua mikono niweze kuokoka. Mnakumbuka habari ya Nikodemo? Wangapi wanakumbuka habari yake? Alimwambia nini Yesu? Sio usomaji wa Biblia. Alimwambiaje Yesu? Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Alimwambiaje? Awezaje kuzaliwa? Kwamba alisema kuzaliwa kwa maji, yeye akasema kwamba mtu anawezaje kuzaliwa akiwa nini? Mzee anawezaje kuingia kwenye tumbo la mamake alafu akazaliwa? Yesu anamwambia hivi kwamba usipozaliwa mara ya pili kwa nani? Kwa maji itakuwa si kitu. Akamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Yesu alikuwa na maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, sasa nataka nikuulize, ni ukoma upi ambao umekusumbua katika maisha yako? Je, ni kazi ambayo haiendi vizuri? Je, ni watoto hawaendi jinsi unavyotaka? Je, ni ndoa ambayo haiendi jinsi unavyotaka? Je, ni maisha ya fedha imekuwa magumu? Au je, ni kitu gani ambacho unafuatilia hujapata ili Mungu aweze kukupa leo? Maana kuna watu wamekaa kwa ajili yako. Saizi wanaomba kukufunga, kuna wachawi wamekaa wamesimama, lakini nataka nikwambie ya kwamba baada ya huduma hii hawatakuweza tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mtu anasadikiwa alikuwa na mkono uliopooza. Baadaye Yesu anamwambia nyoosha, hebu nyoosha mkono kwangu. Nyoosha mikono, nyoosha mikono kwangu. Anasema nyoosha mkono wangu. Na akanyoosha mkono, kupooza kukaondoka. Na Biblia inaniambia baada ya hapo Yesu anasema mkono wake ukawa nini? Mzima kama huu wa pili. Je, nataka nikuulize ni mkono gani ambao unakutesa? Sio mkono kama mkono, nakuuliza ni mkono gani unakutesa? Shida gani inakutesa? Ni kutokuelewa au ni ufahamu umeshuka au ukiangalia uoni sawa sawa? Maana kuna mtu anaangalia aone mpaka umuondoe nani magogo machoni ndio aweze kuona. Na kuuliza labda uone sawa sawa, labda unachoona sio sahihi, ili tukufungue macho uweze kuona sawa sawa. Kwa sababu mitume wamepewa kazi nyingi ya kufanya. Bwana Yesu